Invoking the name of Kimani Ichung'wah to look popular out there, my friend, go and do those things in the County Assembly of Kajiado, not in the National Assembly.
I have been a member of this committee and I cannot remove in the manner in which you want to remove me. However powerful you might be, Mr. Speaker, it is not correct. Whatever has been tabled before this House, Mr. Speaker, is kangaroo, it is null and void, it cannot operate. This is the making of Kimani Ichung'wah, which cannot work in this assembly.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna mzozo ambao umeshuhudiwa jioni ya leo kule kwenye bunge la kitaifa ambapo wabunge walikuwa wanajadili vile ambavyo watawaondoa baadhi ya wabunge kutoka kwenye zile nafasi ambazo wanazishikilia pale kwenye parliamentary committees. Ndindi Nyoro ni mbunge ambaye amebanduliwa siku ya leo. Kuna Gathoni Wamuchomba na mtazamaji, hawa wote ambao wamebanduliwa siku ya leo ni wale ambao hawakushiriki kumwimpeach aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na ndio manake unaona kwa kutotii amri ama kutoshirikiana na William Samoei Ruto kumng'atua Rigathi Gachagua, ndio unaona wameanza kupangiwa vile ambavyo watabanduliwa katika zile nafasi zao ambazo walikuwa wanazishikilia pale kwenye key departmental committees. MP Ndindi Nyoro, Wanjiku Muhia, James Gakuya and Onesmus Ngogoyo among key ex-Gachagua allies kicked out of key departmental committees as houses passes new list. Watazamaji, hili ni jambo ambalo tulianza kulisikia kutoka kitambo, vile ambavyo wale wabunge ambao hawakushiriki kumng'atua Rigathi Gachagua watatengwa pale kwenye bunge la kitaifa, na hatimaye tumeanza kuona vile ambavyo mabadiliko yameanzwa kufanywa. Gathoni Wamuchomba amepoteza nafasi yake, Ndindi Nyoro amepoteza nafasi yake, Wanjiku Muhia, James Gakuya, Onesmus Ngogoyo, hao wote sasa hivi mtazamaji wangu wanalalamika vile ambavyo wameng'atuliwa katika zile nafasi zao bila ile ratiba ya kawaida, ndiposa wao waweze kuondolewa. Na Kimani Ichung'wah, mtazamaji wangu, ndiyo anakashifiwa sana kwa kusukuma ili jambo la wao kung'atuliwa katika hizo nafasi. Na chanzo cha wao kung'atuliwa, mtazamaji wangu, nimekuelezea ni vile ambavyo wao walipiga kura kukataa impeachment aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa, ambapo Onesmus sema yeye hatotoka kwenye ile nafasi yake mpaka zile ratiba ambazo zinastahili ziweze kufuatiliwa. Watazamaji, kabla sijawekea hii video, naomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Speaker, I have been a member of the Departmental Committee on Energy, Forestry and Mining. Standing Order 176 provides that a party may discharge a member from a select committee after the member has been accorded an opportunity. Number two, it provides that the party whip of the party that nominates a member to a select committee shall give notice in writing to the Speaker with the intention of discharging that member from that select committee. And number three, most important, the Speaker shall, within 3 days of receipt of the notice under paragraph 2, inform the member. Mr. Speaker, I am a member of the Departmental Committee on Energy, or on Environment. And Mr. Speaker, if I have been removed, the standing orders provide that 176 shall apply on Standing Order 216. It is even written there. Mr. Speaker, you cannot remove a member from a committee. I am not in the list on the Committee on Environment, Forestry and Mining, which I was nominated to at the beginning of this parliament. Mr. Speaker, even if Osoro, even if Ichung'wah does not want me in this committee, you must remove me procedurally. Give me a hearing, notify the Speaker, the Speaker to give me a notice. Mr. Speaker, it will not be in order to continue with whatever is happening here because it is okay to remove me. It is within the procedure and rules. These standing orders, Mr. Speaker, you are one of the creators of these standing orders. I have used them for the last 12 years. I was a whip of our county assembly, so I know how to use standing orders. You cannot remove me without, I need letters written to me. Accord me a hearing. After according me a hearing, now give notice to the Speaker. The Speaker will tell me within 3 days. You cannot remove me in the morning.
I have been a member of this committee and I cannot remove in the manner in which you want to remove me. However powerful you might be, Mr. Speaker, it is not correct. Whatever has been tabled before this House, Mr. Speaker, is kangaroo, it is null and void, it cannot operate because they are standing orders and the procedure and rules of this House, the traditions. When Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, when several honorable members were de-whipped from committees, the Honorable Wangwe, who is the immediate former whip, wrote letters to specific members. And apart from that, the communications were done directly to the Speaker. So, Mr. Speaker, I cannot be removed from us, and the Speaker cannot oversee my removal from a committee, a departmental committee, without me being discharged by my political party. And Mr. Speaker, because you are the Solomon of this House, kindly do not proceed with this motion in the state that it is, and it will be unprocedural, wrong. This is the making of Kimani Ichung'wah, which cannot work in this assembly. Thank you very much.
Will choose to ignore the invocation of the name Kimani Ichung'wah, which is now a sport for those who have nothing else to speak about. They can only speak about Kimani Ichung'wah, and I know why he's trying to invoke my name. But I will restrict myself to the provisions of the standing orders. The standing orders, Honorable Speaker, make it clear unless otherwise resolved by the House. Therefore, I would implore on the member for Kajiado North, other than carelessly invoking the name of Kimani Ichung'wah, who is not the majority whip, because the majority whip is called Honorable Sylvanus Osoro. Other than doing that, he should be spending his time now convincing the House to resolve otherwise. Otherwise, Honorable Speaker, invoking the name of Kimani Ichung'wah to look popular out there, my friend, go and do those things in the County Assembly of Kajiado, not in the National Assembly. Spend your time in the National Assembly discussing matters of more greater importance to the people of Kajiado North, who are suffering without roads, whose children cannot even go to school because their member of parliament is busy following people in some other village somewhere. Why don't you follow members of your constituency in their own constituency addressing their issues?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, ambapo kuna wabunge ambao hawakubaliani na Kimani Ichung'wah, wakimkashifu na kumwambia kwamba yeye ndio anaongoza hii njama ya wao waweze kung'atuliwa katika zile nafasi ambazo wanazishikilia pale kwenye key departmental committee members. Na tayari kama vile ambavyo nimekuelezea, huu mpango umeanza kufanywa. Kuna listi mpya ambayo imepelekwa pale kwenye bunge la kitaifa siku ya leo, na hao ndio watamiliki hizi nafasi za hawa ambao wameondolewa, hawa kina Ndindi Nyoro, kina Wanjiku Muhia, kina Gathoni Wamuchomba. Hao wote sasa hivi, mtazamaji wangu, hawana mamlaka yoyote pale kwenye bunge la kitaifa. Wao tu ni wabunge wa kawaida, wala hakuna nafasi yoyote ambayo wanaishikilia katika zile departmental committees. Watazamaji, sasa mambo inaonekana yameanza kuchemka pale kwenye bunge la kitaifa, kwa sababu tutazidi kushuhudia mabadiliko mengi sana. Ndiposa wale ambao hawakushiriki kumwimpeach Rigathi Gachagua, hizo nafasi zao ziweze kupeanwa kwa viongozi wengine. Hili swala la Ndindi Nyoro, mtazamaji wangu, yeye hakushiriki kumwimpeach Rigathi Gachagua, wala hakuwa anaenda kule bungeni kushiriki kusikiza vile ambavyo Rigathi Gachagua anafanyiwa impeachment. Na kwa hivyo yeye ndio alikuwa lengo la kwanza aweze kubanduliwa katika ile nafasi yake. Hivi karibuni tumekuwa tukiona vile ambavyo hata hajakuwa akifika kwenye bunge la kitaifa mara kwa mara, hajakuwa akionekana karibu na William Samoei Ruto kama vile ambavyo ilikuwa inafanyika hapo awali kabla Rigathi Gachagua hajafanyiwa impeachment. Hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji wangu. Unaona hawa ambao wameng'atuliwa watajitetea ili wasalie katika zile nafasi zao ama watabanduliwa na hakuna jambo lolote ambalo litafanyika? Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.